Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka atafuatiwa na Mheshimiwa Martha Moses Mlata.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, naomba na mimi niungane na waliotangulia kukupongezeni wewe na timu yako, makamu wako na katibu wa Bunge mnavyotuendesha. Mimi mwenyewe hapa Mheshimiwa Spika nasimama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nikiamini kabisa kwamba bunge litakapokutana mwezi wa 11 mimi nitakuwa nimeng'atuka. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa muda ambao tumekaa pamoja na hasa kujielekeza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye tunajadili hotuba yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa karibu sana na sisi watu wa mbali wa Kagera, ametembelea jimbo langu na hivi juzi juzi kama mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera alikuja kututembelea na kuangalia hali yetu. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hotuba yake ni nzuri, mipango ni mizuri, lakini nyakati zenyewe ndio sio rafiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na mimi sina budi kuungana na wabunge wengi kusema kwamba nyakati, wanasema the time demands action. Corona ni tukio ambalo limetokea, ni tukio la huwa linatokea miaka 100 100. Ukiangalia historia ya pandemic huwa linatokea. Mara ya mwisho ni 1918-20 Spanish influenza ambayo iliua watu takriban milioni 15. Hata na 20 hata zaidi, takwimu zinatofautiana. Sasa hapa tuna hii pandemic. Sasa mheshimiwa, mimi nilikuwa naomba kabisa nijikite kwenye swala hili kwa sababu ni muhimu sana na wengi lina demand kwamba tuliangalie kama bunge. Kwa sababu sisi uwezo wetu Afrika kurespondi kwa mambo ambayo ninayaona kwenye mtandao yaliyotokea China, yanayotokea London, St. Thomas ambapo mwalimu wetu Mwalimu Nyerere alitibiwa pale, umauti ulimkuta pale, wagonjwa wamelala chini, St. Mary's. Juzi nimemwona Meya Cuomo wa New York akilia hana ventilators. Sisi ventilators hatutaweza kuzipata. Kwa hiyo naomba nirudie alichokisema kwa ufupi sana Mheshimiwa Ngeleja kwamba sisi ni lazima tuwe na mpango mbadala ambao unajikita katika jamii yetu. Mpango mbadala huo utamaanisha kwamba tukiri kwamba uwezo wa kuweka hospitali zetu zipo, tunataka kunawa, lazima tunawe, tuhimize kunawa, lakini tunapozungumza hapa kuna hospitali nyingine hazina maji. Kunawa ni lazima, lakini wananchi wetu wengine hawana maji. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mkakati ni kunawa wakati unajua nusu ya watu hawana maji. Sisemi kwamba tusinawe, nasema kwamba kama zahama ikitufikia kama tunavyoiona kule itakuwa kizungumkuti. Na hapo ndipo naungana kabisa na kumpongeza rais wetu. Tunaanza na sala kwa sababu lazima tukiri kwamba mpaka sasa hivi Mungu ametuhurumia. Tumshukuru Mungu jamani, Mwenyezi Mungu ametuhurumia kwa sababu yale yanayotokea yangefika hapa, hatuna uwezo wa kurespond. Kwa hiyo sasa ninachotaka kupendekeza hapa ndipo unasema jamii inahitaji survival strategies. Na survival strategy ni kusema sisi wenyewe tiba zetu mbadala ziko wapi za asilia. Hakuna jamii yoyote itakayokana kusubiri kifo, lazima itaangalia kujihami. Kwa hiyo kama kweli mambo Mwenyezi Mungu asipopisha dude hili likatupisha mbali tukafikia pale walipofika, ni lazima tuangalie makabila yetu mbalimbali yana mbinu mbalimbali za kukabiliana na homa za mapafu. COVID-19 kweli wanasema ni mpya, lakini sio mara ya kwanza kwa virusi kama hivi kutokea. Kufukuzia ni muhimu, lakini unahitaji mkaa, unahitaji kuni. Sasa hii sisi kama serikali ni lazima watu wapate mkaa, wawe nao karibu, watu wawe na sigiri, watu wawe na kuni karibu. Maanake inabidi uwe karibu na joto, kwa mfano katika tiba zetu nyingi asilia. Nataka kuomba Wizara ya Afya na Mheshimiwa ndugu Lie nimeshamwandikia barua rasmi kusema kwamba ni lazima tuangalie pia option B. Sisemi kwamba tusifanye option A, tuvae maski, ventilators tuzitafute, lakini if hell breaks loose, kama kweli Itabidi sasa watu wengi wameambukizwa, ni lazima tuangalie namna ya kuokoa watu walio wengi. Na mimi naamini kwamba wataokoka. Nimeangalia figures leo. Ghana sasa hivi wameshapona watu 33, wakati Holland hakuna hata mtu mmoja amepona, kwa sababu wao wanatumia, wamerudi kwenye mwarobaini, wanafukizia wagonjwa na wagonjwa wanapona. Kwa hiyo mambo haya naomba kusema kwamba elimu yetu, kasumba, wazungu hapo wametupoteza, tuna kasumba nyingi na huwezi kuwalaumu madaktari wetu. Wengi wamekuwa trained kwenye Western tradition, Oxford tradition, wanabeza mambo yetu kana kwamba sisi kabla ya wazungu kuja tulikuwa tuishi au tulikuwa tuugui. Kwa hiyo tiba mbadala ni kitu muhimu sana. Nimeona niliseme hili kwa sababu ni survival strategy. Ni lazima serikali sasa isaidie. Kule kwangu kuna beria fulani wanazuia watu wa mkaa, sijui wanataka mtu apikie nini. Unamuuliza mtu wa mkaa, mtu haruhusiwi kuwa na mkaa wake wa kupikia kwa mfano. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi ninaona mimi katika kukabiliana na hii COVID-19 ni kwamba tuangalie plan A na plan B. Plan A ni hii ambayo tunayo standard procedure hospitali. Plan B ni kwamba kama tukizidiwa lazima tupeane maarifa. Wagogo wanafanyaje? Wapogoro wanafanyaje? Wanyakyusa wanafanyaje? Wahaya tunafanyaje? Kwa sababu hii knowledge ipo, ni indigenous knowledge, lakini inakuwa ignored, watu tumekuwa brainwashed. Sasa sisi na wengine wengi humu ni vijana, siwalaumu ninyi, hamkukulia vijijini. Sisi tumelelewa na wazee, tumeshuhudia haya mambo. Sasa watoto wa mjini hawayajui haya mambo kwamba hii plan B iwepo kusudi Afrika iweze kusurvive. Na ninaposema hivyo, Mheshimiwa Speaker, niseme pia magonjwa mengine pia tusiyasahau, kwa sababu na yenyewe yatakuja kukuza hili tatizo. Kule kwangu hapa Muleba kule hospitali ya wilaya hatuna damu salama. Kwa hiyo kuna wanawake watatu mwezi walipoteza maisha wanajifungua kwa kukosa damu salama. Kwa hiyo naomba hili nalo liangaliwe, kwa sababu tusipoweka mambo ya kulinda sehemu nyingine ambazo zitatuletea matatizo, hata na hii coronavirus, kama Mungu akitusaidia na kusali, tusali. Na tunaposali hata nyumbani unaweza ukasali, sio lazima uwe na mkusanyiko mkubwa kusali, lakini Mungu yuko kila mahali, au sio? Hata na hapa bungeni tunaweza tukasali, mahali popote ni mahali pa ibada. Kwa hiyo nadhani hilo nimelisema, lakini nawasiliana Mheshimiwa ndugu Lile nimeshamuona, na mimi najaribu kutoa mawazo kwa sababu the time demands it. Ni dhana kubwa sana. Sasa Mheshimiwa Speaker, kwa sababu muda ni mfupi, hilo nadhani tutaendelea, na naomba nimpongeze Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Kwa kweli naona kama ni jemadari, namsikia kila siku anatangaza, yani she's doing a great job, she's doing a great job. Sasa tumsaidie na sisi katika kutafuta hii plan B. Mheshimiwa Spika, ni dakika 7.
Asante sana Profesa.
Mheshimiwa Spika, nimeweka stopwatch hapa. Ni dakika 7. Nimeweka stopwatch Mheshimiwa Spika. Ninayo hapa dakika ya 8 sasa.
Basi malizia, inaelekea
Katika haya, asante. Asante sana.
stopwatch ya katibu wangu ina matatizo.
Mheshimiwa Spika, katika dakika zangu hizo mbili, kwa ruhusa yako, kitu kingine ambacho nataka kuongea na cha kimkakati. Mheshimiwa Spika, tunampongeza rais wetu, anafanya kazi nzuri sana. Lakini mimi ninaomba kwa kupitia bunge lako hili tukufu nipeleke maombi maalum kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Huu programu ya NIDA kwa sasa hivi ni kama imefail. NIDA kama ilivyo sasa hivi imekuwa kero kubwa kwa wananchi kwa sababu simu zao zimefungwa. Sasa nisijue ninyi wenzangu huko kwenu mkoje, lakini kule kwangu Muleba watu simu zao zimefungwa, na mtu ambaye umemfungia simu, hata kama umefanya mambo mazuri mangapi, atakuona kwamba umemharibia. Kwa hiyo naomba kitu hiki kilipofika, na zoezi lenyewe la NIDA ni zuri, lakini mkakati ndio kwa kweli haujitoshelezi. Ushauri wangu ni kwamba hawa afisa wa uhamiaji wanaodhibiti hakiki hizi namba warudishe na wakasimu madaraka yao kwa watendaji wa vijiji, kwa sababu mtu atakayejua kama mimi ni Mnyarwanda au ni Mtanzania ni kijiji changu, au sio? Haiwezi kuwa ni mtoto mdogo wa immigration officer na mkuta kwenye wilaya eti ndiye anasema mimi sio Mtanzania. Kwa hiyo unakuta kwamba hizi ni kero kwa wananchi na kwa upande wa Muleba na mikoa ya pembezoni, huku pembezoni, kwa kweli imekuwa kero kubwa. Sisi kwa upenzi wa rais wetu lazima tutoe feedback ya hali halisi ilivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naona niliseme kabisa. Na mwisho kwa kupitia ofisi yako ni kushukuru kwamba umemwandikia Mheshimiwa Jenista Mhagama Na kukabidhi hoja yangu binafsi ambayo nimehangaika nayo tangu bunge la 10. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, naomba kabisa kwa kuwa wewe naamini unaendelea kabisa, tutakuwa nawe katika bunge linalofuata. Mheshimiwa Jenista Mhagama, naomba rekodi ya Hansard ijue kwamba nimekukabidhi hoja yangu binafsi, kwa sababu najua kwamba Mheshimiwa Spika alikukabidhi hoja ile. Hoja ile, Mheshimiwa wabunge, ilikuwa inasema hivi, Mheshimiwa Spika, baada ya kukumbwa na tatizo la escrow nikajikuta katika situation ambapo nahukumiwa na bunge, niko ndani ya bunge, ni mbunge na siruhusu kusimama kujitetea. Nikaona tuna mapungufu makubwa sana katika mfumo wetu. Kwa hiyo nimehangaika na hoja binafsi na mswada binafsi. Bunge la Makinda akasema tuna wakati. Mheshimiwa, bunge lako wakati haukupatikana, lakini angalau umepiga hatua, umeikabidhi serikalini. Kwa hiyo naomba nikabidhi rasmi for the sake of the record na historia, kwamba ionekane kwamba mswada binafsi, lazima wabunge wawe na uwezo wa kuandika miswada binafsi. Kazi ya mbunge ni kutunga sheria, sio lazima kujadili tu sheria zinazoletwa na serikali. Mwisho wa siku lazima serikali itakuunga mkono, lakini ni jambo kubwa, ni jambo la msingi kusudi kuboresha demokrasia yetu. Nadhani muda wangu, Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunivumilia, na wananchi wa Muleba Kusini nawashukuru sana walionipa nafasi kuwa na ninyi katika bunge hili. Miaka 10 nimejifunza mengi, naenda kuandika vitabu. Asante sana.